Karibu mwana michezo, ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya kabumbu. Sasa mkongwe wa kabumbu hapa Tanzania Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika nafasi aliyoipoteza Saido hutokuja kuipata zaidi ya mara mbili. Shaffih Dauda anasema nafasi aliyoipata Saidi Ntibazonkiza kubaki na golikipa wa Ahly kwenye mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Huwezi kupata nafasi kama ile mara nyingi kwenye hatua kama hizi. Baada ya mechi ile kuisha, ukiangalia takwimu unaweza kukuta Al Ahly ilikuwa na shuti moja tu lilolenga goli, halafu ndio goli hilo hilo. Hiyo inaonyesha ni kwa kiasi gani wanaweza kutumia nafasi wanazozitengeneza. Hata Yanga pia wanapaswa kuwa makini kwenye matumizi ya nafasi wanazozitengeneza kwenye mechi za aina hii. Ngumu kabisa sana kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo unapopata nafasi hakikisha unaitumia kama ipasavyo. Digala anasema hivyo, lakini hapa chini comment inasema sio kwa ubaya, ila Saido na kocha wana jambo lao dhidi ya Simba, sio bule. Comment zimekuwa nyingi kwa mashabiki wa Simba na wadau wa soka, huku wengine wakisema Saido sio mchezaji ambaye anapaswa kucheza Simba Sports Club, Simba hii ambayo inataka mafanikio mengi zaidi. Lakini ukitizama komenti nyingine pia hapa inasema kwa namna ambavyo Saido Ntibazonkiza anacheza, tunaomba atuachie Simba yetu tu, sisi na yeye hatuna tunachodaiana. Lakini kwa namna ambavyo Simba inacheza, tunamnukuu mwalimu Abdelhak Benchikha alisema kwenye mechi dhidi ya Ahly, unaona Al Ahly benchini wana watu, wanamtoa mtu wanaingiza watu. Je, yeye angefanya hesabu? Angefanya hesabu gani? Licha ya kuwepo benchi kunaye Luis Jose Miquissone na kuna wengineo wengi, ila mwalimu Abdelhak Benchikha ameona miongoni mwa wachezaji ambao ni pendwa kabisa katika klabu ya Simba ni hao Saido Ntibazonkiza, Chama na wengineo, lakini wale waliokuwa benchi hamna kitu. Hii ni Choice Sports TV, mimi ni Ismail Mshana. Tuandikie komenti yako anachokisema Shaffih Dauda ukikiambatanisha na kile cha Abdelhak Benchikha kiko sawa? Usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa.